Haya ni maeneo ya hatari, sawa sawa. Si nimesema ni hatari? Kwa nini ni hatari? Kwa nini ni hatari? Waziri ametoa tangazo, sawa sawa. Waziri ametoa tangazo la uchaguzi kama sheria inavyomtaka. Ametoa na ratiba ya uchaguzi kama sheria inavyomtaka, sawa sawa. Sasa katika hili tangazo na ratiba yake ametengeneza mtego ambao tusipoufahamu tunaliwa kichwa. Ana kifua kipana kwa mujibu wa mama mkwe wake, sawa. Ametengeneza mtego ambao tusipoutambua na kuutegua tumeliwa vichwa. Ametutengenezea sisi mtego uko kwenye hili tangazo na ratiba yake. Sasa twende kwenye ratiba niwaonyeshe. Hii ratiba ya waziri inasema hivi: kuchukua fomu za kugombea. Kumbuka kanuni imesema siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Waziri ameweka siku moja tu kuchukua fomu za kugombea tarehe 1 Novemba 2024. Ni halali kwa mujibu wa kanuni kwenda kuchukua fomu leo. Waziri ametoa mwongozo unaosema mkachukue siku moja tu. Unafikiri watafanya nini siku ya tarehe 1 mkisubiri? Mtakwenda mtakuta ofisi zimefungwa, hawapo. Mtakuta hawapo. CCM huwa hawakosi fomu. Wewe utakaa utashinda ofisini unamsubiri msimamizi aje, hutamuona. Hutaona mtu wa CCM akija kuchukua fomu, ila kesho fomu zao zitakuwa zimebandikwa kwenye mbao za matangazo. Hujui walizipelekewa lini. Nyie mtafungiwa ofisi. Mnanifahamu? Wakati sheria inasema ukienda siku 56 kama leo ni halali, ukienda kesho kutwa ni halali, ukienda tarehe 30 ya mwezi wa 10 ni halali, ukienda tarehe 31 ni halali, ukienda tarehe 1 ni halali, ukienda tarehe 2 tu sio halali. Yeye amewapa siku moja ili msubiri siku zote hizi zipite, mwende siku ya tarehe 1 mkute ofisi zimefungwa, msipewe fomu, mwende kesho mwambiwe sheria inasema siku 26 kabla ya nini? Kabla ya uchaguzi. Wewe umekuja siku ya 20 na umekuja siku ya 27, umekuja siku ya imekula kwako. Hamjazingatia sheria. Mnanifahamu? Naeleweka jamani? Sasa tulipopata hii ratiba, ilipotoka tu, kwa sababu sisi sio wajinga. Sisi watu wa Chadema sio wajinga. Mtutukane yote mnayoyataka, ila sisi sio wajinga. Sio? Tukapiga kelele. Tukamwambia mwenyekiti, kamuone waziri, hii kitu haikubaliki. Sawa sawa, haikubaliki.
Mwenyekiti akawatafuta kina Lipumba na watu wengine wengine huko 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 huko, wakaenda wakapiga makelele huko, mmetupa siku moja wakati kanuni zimetupa muda wa kutosha. Unanifahamu? Kanuni imetupa zaidi ya miezi miwili ya kuchukua fomu, waziri ametupa siku moja, haikubaliki. Wakayazungumza, waziri akasema hili linazungumzika, hili tutalifanyia kazi, na akalifanyia kazi kweli. Sasa nataka tuone alivyolifanyia kazi huyu mkwe wa mama mwenye kifua kipana. Mnanielewa? Waziri akalishughulikia hilo swala kwa kutoa mwongozo. Kuna kitu kinaitwa mwongozo wa uchaguzi wa viongozi wa ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Ukienda ndani unakuta umetengenezwa na huu mwongozo umetolewa na mkwe wa mama Bwana Mohamed Mchengerwa. Na ukienda kwenye kanuni kule mwishoni utakuta kwamba huyu mkwe wa mama ana mamlaka ya kutoa miongozo. Kwa hiyo mwongozo umetolewa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Ana mamlaka hayo. Kanuni ya 52 inampa waziri mamlaka ya kutoa miongozo kama huu. Sasa ameshughulikiaje hili swala la siku za wakati wa kuchukua fomu? Kwenye mwongozo wake kwenye ukurasa wa 9, na hakikisha wajumbe mnayo hii, iwe kwenye kila kata. Haya makaratasi ya uchaguzi msiyafanye siri nyewe viongozi. Ukiyafanya siri ni njia ya kuelekea kwenye anguko. Uchaguzi ni uchaguzi wa umma, kila mtu ajue. Sawa sawa. Sasa mwongozo unasema hivi juu ya siku za kuchukua fomu. Nasema fomu za kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi zitatolewa kuanzia tarehe 1 Novemba hadi tarehe 7 Novemba 2024 kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Tumeongezewa muda au sio? Tumeongezewa? Nani anasema tumeongezewa? Wangapi wanasema waziri ameongeza muda? Nyosha mkono. Nyosha mkono kama mwanzoni ilikuwa tarehe 1 Novemba. Sawa? Sasa ni tarehe 1 Novemba mpaka tarehe 7. Siku 7. Wangapi wanasema waziri ameongeza muda? Nyosha mkono. Nyosha. Wangapi wanasema waziri hajaongeza muda? Nyie mko vizuri. Wangapi hawajui ni mashariki au magharibi? Wawili hawajui ni giza au mwanga. Haina shida. Iko hivyo waheshimiwa. Kumbuka nilichosema. Uchaguzi ni nini? Uchaguzi ni sheria. Sasa kama uchaguzi ni sheria, sheria inasema fomu zitatolewa lini? Siku 26 kabla na siku 26 kabla ya tarehe ya uchaguzi mwisho ni nini? Je, tarehe 7 Novemba ni siku ngapi kabla tarehe ya uchaguzi? Siku 20. Na kanuni inasema siku ngapi? Kwa hiyo ukisubiri ukaenda tarehe 7 Novemba kwenda kuomba Fomu imekula? Haijala kwako wewe, umeliwa kichwa, sisi imekula kwetu. Sisi tunataka tuwe na wagombea, imekula kwetu, kwa sababu waziri na masisiemu wanatengeneza njama, wanatengeneza njama zinapakwa mafuta ya kisheria hivi, inaonekana kama halali halali hivi. Watu wasioshtukia wanafikiria tumeongezewa siku, kumbe tumeingizwa chaka. Sawa sawa, tumeingizwa. Ukienda tarehe 7 utaambiwa, mheshimiwa, kwa mujibu wa kanuni ya ukienda tarehe 2 hutapewa fomu, ukienda tarehe 3 hutapewa fomu, ukienda tarehe 4 hutapewa fomu, ukienda tarehe 5 hutapewa fomu, na tarehe 6 hutapewa fomu, na tarehe 7 hutapewa fomu. Na ukipewa fomu hizo tarehe, umepewa fomu kinyume cha sheria. Ukiwekewa pingamizi utaenguliwa. Umechukua fomu kinyume cha nini? Cha kanuni. Alichotakiwa waziri kufanya sio kupeleka hizo tarehe mbele, ni kuzirudisha nyuma. Rudisha siku 7 nyuma. Fomu zianze kutolewa kuanzia tarehe 26 Oktoba, ni wiki moja kabla. Unanielewa? Sasa ukitaka kujua ni mtego, ratiba ya waziri inasema kurejesha fomu za kugombea tarehe 1 mpaka tarehe 7 Novemba. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Muda siku zile zile ambazo waziri anasema ni za kutoa fomu ziwe ni siku zile zile za kurudisha fomu. Inawezekanaje? Hatujatengenezewa zengwe hapa. Tukiwa wajinga tutaingia mazima mazima, tunaliwa vichwa, inakula.